Yes, tumekutana na kaka Imma Beyz au Top Beyz. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuhudhuria ufunguzi wa saluni hii mpya au branch nyingine ya Shata Africa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema kabisa kabisa kabisa.
Kweli. Okay, speaking about huduma yako, ilikuwa ni process ya muda gani ku digest au kufikiri kwamba unataka utoke huko ulikokuwa umetoka, kama wengi ambao wanakufahamu kwamba ulikuwa unafanya secular na umehamia kwenye gospel? Ilikuwa ni mchakato upi ambao uliupitia kufikiria kuona kwamba I just have to make a step kutoka huko ambako umetoka na kuwepo hapa ambapo ulipo sasa hivi?
Kwa kweli it's all about God. Mchakato wowote ambao nimeupitia mimi it's all about God, na isingekuwa ni Mungu mwenyewe sidhani kama ingekuwa ni rahisi mimi kutoka nilipotoka mpaka kuwepo huku nilipo sasa na kuendelea. It's not easy, but Mungu akiamua kulifanya jambo lake analifanya. Kumbuka sisi ni watoto wa kikuhani, no matter how mbegu ya kikuhani ikipandwa kwa mtoto wa kikuhani lazima irudi kuwa kuhani.
Yeah, sure. Yeah, sure thing.
You see?
Yeah.
So mchakato niliupitia ni Mungu mwenyewe amenisaidia kwa kweli, for real. It's all about God. Kwa akili zangu ni ngumu kwa sababu a lot of exposure zipo, na mimi bado ni kijana na bado nilikuwa nafukuzia ndoto yangu ya kuwa the greatest bassist in the world, na opportunity kama zile, kama Mungu hajaamua kukutoa kwa akili yako ni ngumu.
Yeah.
Yeah, it's very very hard kwa sababu pia una make money.
Yeah, you make a lot of money.
Yeah. So it's God. It's God. That's why safari yangu ilikuwa easy, very easy. Roho Mtakatifu akaweka hukumu yake ndani kwamba hili unalofanya sio sahihi, you have to be back kufanya kitu ambacho nimekuwekea ndani yako.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa vijana ambao wanakuangalia kwa sasa, ambao wanakutazama wewe kama mfano wa kuigwa, ni kitu gani ambacho ungependa kuwaambia? Kwa sababu wengi wanakufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii, wengi pia wanahudhuria kwenye concert ambazo unafanya. Ni ungewapenda kuwaambia nini vijana ambao wanakufuatilia, ambao wewe sasa ndo unawa inspire, you are their inspiration, ungependa kuwaambia nini?
Neno langu moja kwa vijana ambao wananifuatilia, waheshimu kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao, kwa sababu kina mafanikio makubwa sana endapo kinakuwa kinaenda katika right way ya kimungu, sababu hivi vipawa tulivyopewa sio kwa ajili yetu binafsi, ni for his glory.
Sure thing.
Na ukiona umepewa kipawa na unazidi kuwa influenced kwa watu, means kwamba Mungu amekuamini, anahitaji wewe umvunie watu zaidi waje kwake.
Yeah. Yeah.
So lengo kubwa la sisi kuwa watumishi au kwenye upande wa instrument au ma-instrumentalist ni kujenga ufalme wa Mungu. So kwa wale wanaonifuatilia na ambao tayari wapo, mimi nawatia moyo, mwachie Mungu awe dereva wa maisha yako, yani everything is possible.
Yeah. Wanamuziki wengi nimeiona hii kwenye sehemu nyingi pia. Wa musicians wengi kwenye ibada sasa tukirudi makanisani wanakuwa wanahudumu sehemu, yani session ambazo inawabidi wawepo, yani wanapiga vyombo vya muziki, wakishamaliza tu kuimba wanatoka nje. Nini shida? Yani what's wrong with you musician? Kwamba ibada tu au mkimaliza tu kuimba, mkimaliza tu kuhudumu mnatoka nje. Kuna kitu gani hapa katikati ambacho kinaendelea?
Kwa kweli swali lako limekaa very trick, but all in all, yani Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza vyema. So far is not good kwa musician kutoka nje wakati wa neno, lakini unatakiwa ujitambue wewe ni nani na umeenda kanisani kufanya nini.
Sure.
Kama ulienda kanisani just to play and kama play instrument afu na lengo lako, yani lengo lako kama ilikuwa ni kwenda kuhudumu, kupiga, afu dedicate kile ambacho unakitoa kiwe sadaka kwa Mungu.
Kumaliza unaondoka. Neno halikuhusu sasa. Yeah.
Una mengi sana ya kujifunza na kukaa ndani ya uwepo wa Mungu. Ukiheshimu kama hii ni ibada, utaenenda kiibada na utakuwa humbleness. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa wanadoji, Mungu atawatengeneza tu.
Ibada yako ambayo inafanyika mwezi wa 9, I just want you to say something about it.
Ah, okay. Ladies and gentlemen, this is exclusive. Na soon matangazo yataanza, lakini kwa wenu nyie Pazia mmekuwa na wa kwanza kupata hizi taarifa.
Wa kwanza kupata taarifa.
Iwafikie watu wote ambao ni musician na waimbaji na watu wote wenye vipawa. Mwezi wa 9 tumeandaa kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kwa jina la Africa Base Connect. Africa Base Connect ni platform ambayo itawaleta musician wote karibu. Tutakwenda kudiscuss a lot of stuff, na good thing tumepata baraka ya kuwa na international ministers kwenye upande wa bass na pia tutakuwepo na international ministers here wa Tanzania ambao ni musician wakubwa. Kwa hiyo tutakuwa tuna music workshop, at the same time tutakuwa tuna ibada ambayo itakuwa ni tarehe 17.
Wow.
You see, so get ready utakapoanza kupokea matangazo, utakapoanza kupokea link za kujoin kwenye hiyo music workshop, just join.
Yeah.
Instrument, any instrument, utaona pale category, kama ni saxophonist, kama ni bassist, kama ni guitarist, kama ni pianist, kama ni drummer, kama ni lead singer. Kuna mengi sana yanakuja mazuri kwa ajili yako. So stay tuned. Africa Base Connect is for you guys. Na ibada yetu itakuwa pia inaenda kwa jina la The Hub Experience, na maandalizi yanaendelea. Namshukuru Mungu, tuko katika zone nzuri. Ibada ni mwezi wa 9 na event mwezi wa 9 na tumeanza maandalizi mapema.
Wow.
So get ready guys, get ready, get Amen.
God bless you. Tunategemea makubwa zaidi kutoka kwako.
Amen, amen. Top Beyz is here for God.
Okay, tulikuwa na kaka Top Beyz, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuhudhuria hii ufunguzi wa ofisi mpya ya Shatta Africa.
Yeah.
Keep in touch kwa mengine ambao wanaendelea.
Neema yako.